Hivi sitaki ukae pale mbele.
Tena.
Na kuona unakonyezana konyezana sana ule kijana anaopiga gitaa pale. Unajiuliza huyu wakati wa maombi wa mapambio sifa anazitoa wapi? Anapiga gitaa mpaka anaweka kwenye bega hapo ili mradi tu akufurahishe wewe. Sasa hivi unahama unakaa mbele pale unaangalia mimi kile kitu nakiambia.
Sawa.
Nani? Karibu. Muangalie nani hapa.
Nani? Sasa usiku jamani.
Kwa hivyo ulivyopendeza yule kijana aache kupiga gitaa kwenye shingo.
Karibu.
Mbele pale tuangaliane uso kwa uso.
Bwana asifiwe.
Karibuni jamani.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, ubarikiwe. Amina, amina. Naona kapona vizuri.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Nani, amina, amina, karibuni.
Sasa tusipoteze muda mtumishi. Ndugu yetu
Naona mmenivamia, tushamalizana kule kanisani, mmenivamia tena hapa.
Sio kumalizana.
Ndio.
Huyu ndugu yetu hajapona.
Ile shida yake ya kusikia bado anayo, hawezi kusikia kabisa.
Vitu vipi hivi?
Nimepona.
Jamani, sio kama jamani, mbona watu wazima tunafanyana kama watoto?
Hajapona yani.
Huyu hajapona.
Huyu.
Yaani hiyo kuna muda anaotea, anajua hapa tulipomleta inawezekana kumtibia. Kwa hiyo anasema tu nimepona, nimepona. Kwa hiyo kama kuotea, huyu bado hasikii vizuri kabisa.
Ndugu yangu, huyu nilimwombea mpaka pale tukasema jambo haleluya, akajibu haleluya.
Sasa ndio hicho ninachosema. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa ukisema haleluya at least hata ile A ya mwisho anaisikia.
Nimepona.
Saizi
Huyo jamani, mama nani? Oye.
Yaani hajapona ndio hivyo hivyo anafanya toka tukiwa nyumbani.
Yaani mtumishi, mimi nimetoka kijijini huko Mpimbwe, nikaambiwa kwamba amepona, nafika hajapona kabisa, hanisikii.
Hebu nisikizeni vijana wangu, nadhani imani zenu nyinyi ni haba kwanza. Sijui umenielewa?
Nimepona.
Safi, safi.
Sasa, unasikia?
Huyu kutamka hivi nisikilizeni vijana, nisikilizeni vijana.
Tusibishane.
Anadhihirisha ukuu wa Bwana.
Ndio hicho ninachokwambia. Huyu
Nimepona.
Hebu nisikilize. Anaotea kama unabisha, tunyamaze hapa uone. Yaani tunyamaze, huyu anaotea, anajua tunaulizia amepona au hajapona. Ndio maana unasikia nimepona, nimepona.
Hebu tunyamazeni.
Haya, ngoja tutulie hapa.
Afrika pia imechanganywa na kulogwa hii.
Nimepona.
Ndio maana
Tumeuliza.
nimesema kulogwa, yeye anasema nimepona.
Nimepona.
Haya, si unaona anasema nimepona.
Kama
Yaani anaweza akaziweka hivyo toka asubuhi.
Kwa hiyo yeye kashajua.
Akiona anaongelea tu.
Hamna bwana, hebu nisikilize.
Nimepona.
Kapona huyu anatusikia jamani.
Mtumishi, umesikia?
Ndio.
Tulisema akipona tunakupatia sadaka ya malimbuko ile tulishatoa, tumesema hatutaki uturudishie.
Nimepona.
Kapona, mimi nilijua kama mmoja kuchukua sadaka wakati mtu tayari ameshapona.
Sadaka hatutaki tena. Tunataka kuambia kwamba hajapona. Kwa kama kuna utaratibu mwingine uweze kufanyika.
Mtumishi, huyu hajapona.
Jamani, si anasikia anasema kapona mwenyewe, mbona mnataka kama kuletea kiuzibe jioni?
Nimepona.
Kapona huyo.
Sasa jamani, mtu weke story hiyo.
Sababu unajua hawa
Hamna mwenye simu hapa.
Vijana wote hawa.
Hamna, ngoja, simu yangu ilikuwa imezima. Ngoja, Ngoja, simu yangu imezima.
Kasoro mjomba wa Mpimbwe.
Mwekee
Ngoja tuwashe hapa. Sawa?
Sawa.
Mimi niweke nyimbo, sawa? Kama amepona atatuambia.
Haya, fanyeni hivyo.
Kwa sababu kipindi ana
Nimepona.
Huyu kapona anajibu kila wakati. Wekeni nyimbo, weka nyimbo.
Simu si inawaka.
Inawasha nini kwambia huyu?
Sisi hatuwezi tukafanya maombi ya kizembe.
Ni kama vile mtumishi.
Kanisa linaaminika mpaka watu wanaangalia live.
Huyu ni kama vile ametupiwa jini.
Jini ni nyinyi, imani zenu haba, huyu tayari kapona.
Ngoja simu si inawaka hapa. Ngoja.
Tushamsafisha.
Hata tusipoamini ndo kashatupiwa.
Tulimwokoa.
Hata tusipoamini ndo hivyo hivyo.
Huyu mjomba wao Mpimo anaonekana huko nani uchawi umezidi. Kwa hiyo ni kila kitu mtu karogwa. Watu tusiombe karogwa.
Nimepona.
Kapona.
Sasa kaongea tena.
Anamwambia mdogo wako ameshapona, msimtie wasiwasi.
Haya. Ngoja simu si
Sasa anajichezea mwenyewe. Ona anavyoruka.
Edi, huyu Yesu.
Niweke nyimbo ipi?
Weka ya Obby Alpha.
Obby Alpha ni maarufu, bora kushukuru.
Bora kushukuru.
Asikia huyu asikii.
Subiri, nyimbo si tunaijua wote.
The blood of Jesus.
Tumsikilizishe hapa, alafu atuambie ni nani ameimba. Sikiliza kwa makini. Tulia usikie.
Aya, Edi, nani kaimba hii nyimbo?
Ngoja, ngoja. Ngoja, anaweza akajifanya hajasikia. Haya.
Muulize wewe,
Muulize wewe. Muulize nani kaimba hii nyimbo.
Edi, unasikia nyimbo inapopiga hiyo?
Mbona hujapenda?